Kuelekea fainali ya Miss Lake Zone ya mwaka 2018 itakayofanyika Jumamosi ya tarehe 4 mwezi Septemba 2018, mapema hii leo washiriki wa kinyang'anyiro hicho wamepata mwaliko kwa ofisi ya polisi mkoa wa Mwanza kwa dhima ya kujitambulisha sanjari na kufanya kazi darasa, kuzijua taratibu mbalimbali za kisheria zinazosimamiwa na jeshi hilo. Washiriki hao wamepata fursa ya kuuliza maswali. Hapa swali la kwanza likaulizwa: ipi sababu kuu kwa jeshi hilo kuendesha operation kamata kamata kwa madereva wa bodaboda wanaokiuka uvaaji wa kofia ngumu? Je, kofia hizi zina umuhimu gani hasa? Mkadam Hamisi Mkadam, huyu ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, naye analijibu swali hilo.
Lakini athari za ajali pasina kuwa na kofia ngumu ni kubwa sana. Maanake wanasema asilimia zaidi ya 80 kofia ngumu inaokoa maisha yako. Unapoanguka kichwa chako kikifika kwenye saruji au kwenye kitu kigumu, skull linapasuka au unapata mtikisiko wa kichwa, na ukipona maana yake akili zako hazitarudi kama zilivyokuwa. Lakini bado hatutaki mwendo kasi, kuendesha tukiwa tumelewa na mambo mengine kama hayo, pamoja na tunayoyaona kila leo, lakini bado. Kwa hiyo changamoto hiyo kwamba Watanzania si wepesi wa kufuata sheria ambazo zimewekwa kwa manufaa yetu. Kuna wakati fulani tulikuwa na wazungu, operation zile alipokuja rais wa Marekani, vibao vipo vya speed limit, lakini bado matuta yamewekwa. Wamarekani wanasema hii ni kwa sababu ya nini? Haya matuta barabara kuu kwa nini? Wakalazimisha mengine yaondolewe. Kama tuna vibao ambavyo vimeweka hapa mtu asiende zaidi ya kilomita 50 kwa saa, kuna haja gani tena ya kuweka tuta? Kesho kutwa mtakuja kuweka miba. Sasa sababu ya tulivyo na ule ukaidi wa kufuata sheria mpaka tulazimishane.
Nimepata muda, nimeweza kuongea na watoto wanaishi katika mazingira magumu, watoto mitaani kwa mkoa wa Mwanza. Kama tunavyoona maeneo mengi ya mkoa wa Mwanza yamekuwa na watoto wengi wanaoishi katika mazingira magumu. Changamoto kubwa ambayo wameniambia wamekuwa wakikumbana nayo ni kwamba ikitokea swala la kiuhalifu wamekuwa na wao wakiingizwa katika masuala ya kiuhalifu na kupelekwa polisi. Sasa sijajua, je, kisheria ni haki mtoto chini ya miaka 18 kuingizwa polisi na yaani kutritiwa kama vile wanavyotritiwa watu wengine wakubwa? Asante.
Sheria inasemaje? Anaweza kuwekwa ndani, anaweza akahojiwa. Of course kama kashiriki katika uhalifu lazima ahojiwe. Sasa ndio kozi ya kumhoji ndio utapata kujua, je, alikuwa anajua anachokifanya kwamba ni kosa au hakupaswa afanye. Lakini pia utakapomhoji ndio unaweza ukamwona kwamba huyu ni innocent agent, pengine katumiwa tu, kwa sababu kuna watu wengine wanatumia watoto wadogo, kwa sababu huyu ni innocent agent. Unamtumia yule kudistribute bangi kwa kujua kwamba akikamatwa pengine hawajibiki, lakini tunaangalia na umri. Sheria ina tofauti baina ya nchi na nchi, lakini hapa Tanzania pia uwajibikaji wa mtu kufanya kosa baina ya mainland Tanzania na Zanzibar kuna utofauti wa umri. Lakini pia kabla nchi zote hizi mbili au pande zote hizi za muungano ilikuwa chini ya miaka 7 ndio totally not responsible na kuwajibika na kosa la jinai, chini ya miaka 7. Lakini Zanzibar nafikiri wameweka chini ya miaka 10 na sijajikumbusha muda mrefu kusoma Penal Act. Lakini upande mmoja una miaka 10 na upande mmoja miaka 13 chini hawajibiki totally. Manake kuna ile kwamba huyu kwa umri wake akiwa miaka 8, huyu hata kama utajua kwamba alikuwa anajua analolifanya ni kosa, manake sheria imemtoa. Lakini kuna umri tunaangalia, je, katika kumhoji anachokifanya ni alikuwa anajua kwamba ni kosa na kwamba hapaswi afanye, tunajua. Lakini katika kutenganisha yeye na mtu mzima, ama jela au kwenye mahabusu hizi, tunatakiwa tuwa separate, wasiwekwe kwa pamoja, kwa sababu tunaamini kwamba ukimweka na watu wazima watajifunza mambo mabaya. Lakini all in all watoto wanatumika kama innocent agent kufanya mambo ya uhalifu. Hata vitoto vya hapa hivi, mimi kuja kuvikuta hapa kwenye mataa, vitoto vile ukipita usiku mkubwa vinatumia mpaka silaha za kukulazimisha utoe. Kama una hela lazima utoe, kama una simu wanakunyang'anya. Sasa wale tukisema tunawachia, na hiyo si la polisi tu, pengine liende zaidi ya kuona kwamba hawa ni wahalifu. Pengine tuangalie ustawi wa jamii kwa pamoja, tuna jukumu gani la kuwatoa katika uwezekano wa kuja kuwa majangili, uwezekano wa kuja kuwa wahalifu wakubwa, majambazi, Tuwatafutie maeneo maalum. Lakini uzoefu pia unaonyesha kwamba wale wengine ukiwachukua ukiwaweka maeneo fulani wanakataa, wanarudi tena pale pale. Kwa hiyo bado kwa ujumla wetu na nyinyi mkiwemo, tuna nafasi ya ulezi wa watoto wetu.
Usafiri barabarani, kuna spidi ambazo zimewekwa kwa mabasi makubwa ya usafiri na spidi ambazo zimewekwa kwa mabasi madogo. Au sio mabasi, yani gari binafsi, kwa sababu sometimes ukisafiri ikifika usiku magari madogo yale binafsi yanakuja, kama mnawahi njoni tupande huku ili wawahi kufika mapema, tofauti na gari za usafiri. Kwa hiyo sijajua kama kuna spidi tofauti za matochi au vipi.
Lakini tofauti na hizi nyingine ambazo hazichukui watu wengi, kama hapana speed limit, maana yake wana uhuru wa kuongeza. Lakini kwenye mabasi haya wengi, hasa kanda ya Ziwa na maeneo mengine, yana kitu kinaitwa vehicle tracking system. Wenzetu wa Sumatra ndo wanaisimamia, kwamba not only kwamba kwa kutumia tochi ya askari wa polisi, lakini tukiwa kwenye command center tunajua basi fulani ambalo linatoka mahala fulani linakuja kanda ya Ziwa, limechukua abiria, linakwenda spidi fulani katika maeneo fulani.
Naitwa Doreen Robert, ni matron wa Miss Lake Zone 2018. Kwa upande wangu sijui nitakuwa nimetoka nje kidogo na lakini kwa kuwa ni viongozi katika kanda yetu, na kuna swala ambalo mimi lanichanganya kidogo, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nalisikia tu linatokea katika kanda mbalimbali na mikoa mbalimbali, wakaka kwa wakaka kuwa na mahusiano, wadada kwa wadada kuwa na mahusiano, na linazidi kukisiri, linakuwa kubwa kadri siku ambavyo zinavyozidi kwenda. Nyinyi kama viongozi mnalichukulia
Kuna kesi moja pengine kiushahidi mahakamani inawezekana ikawa tabu, lakini mahakama pamoja na sisi tumeisimamia kidete yule jamaa mpaka leo hajapata dhamana, wakati makosa yale siku zote alikuwa anapata dhamana. Kwa hiyo jamii ikikusudia, mimi nasema lolote lile, jamii kama kweli inakusudia, hakuna linaloshindikana. Tatizo la jamii yetu, I'm serious kusema hivyo, kwamba tunasema zaidi kuliko kutekeleza. Kwa mfano haya masuala ya rushwa haya, polisi ana fursa ya kula rushwa, mwananchi wa kawaida hana, atakuwa na nafasi ya kusema. Lakini hebu tafuta nafasi umpe huyu mwananchi ambaye jana na juzi alikuwa mstari wa mbele kukemea rushwa, mpe fursa tu ya ulaji wa rushwa, atamzidi huyu polisi ambaye kila siku katika rushwa. Ukienda kwenye udhalilishaji, tuseme udhalilishaji hata wa kupiga hivi, kubughudhi polisi, tulikuwa tunalaaniwa sana na kulaumiwa kwamba polisi wana abuse power, wanapiga watu. Ikaja wakati tunafanya doria pamoja na hao wananchi, tunaita ulinzi shirikishi, wakawa wao ndo wapigaji kuliko polisi, polisi ndo wanamzuia mtu. Kwa hiyo ninachosema kwamba Watanzania wengi wahodari wa kusema, lakini hatuko tayari. Kwa hiyo hilo nalolisema la kanda ya Ziwa, mimi nimeona kesi moja hapa, wamepelekwa mahakamani na ikawa celebrated kesi, kila mmoja anaizungumzia, lakini kwa kiasi gani yeye matendo yale anayazuia au akiliona anaweza kulichukulia hatua?
Tumewapeleka mahakamani.
Hatuko serious katika kuyazuia na kuyakemea matendo maovu. Kwa hiyo kama hatutakuwa macho, huu mchezo ulianza, wanasema walikuwa nani wale? Wagiriki ndio walioanza michezo hii, ukaingia Uarabuni, ukaja mwambao. I'm sure that in mainland Tanzania utajaa katika mikoa kama hatutakuwa serious. Na userious sio kusema tu, lakini na kuchukua hatua.
Nilikuwa nataka kujua neno la kuhujumu uchumi, yaani hiyo inakuwaje? Yaani mtu mpaka anaambiwa huyu ana kesi ya uhujumu uchumi.
Ukiyafanya au kuna kima fulani cha mapato ukifanya, tunaweza tukaamua kwamba tukapeleka kwenye hujumu uchumi. Sheria ya hujumu uchumi ipo, imeweka vigezo vyake. Kama tutaona kwamba wewe unafiti huku, tunakupeleka huko. Tukiona kwamba tukuweke katika makosa ya wizi wa kawaida, tunapeleka huko. Kwa hiyo ni ule mgawanyiko tu wa makosa haya yapo katika makosa ya hujumu uchumi. Nafikiri makosa yote ya nyara, tukikupata na nyara unaweza ukapelekwa kwenye hujumu uchumi. Ni uamuzi kwamba je, tukupeleke huko au huku, lakini kwenye kuhujumu uchumi mara nyingi hakuna dhamana. Ukimpeleka mtu kwenye upande huu wa hujumu uchumi, maana yake dhamana pia inakosekana.
Tukutane Rock City Mall tarehe 4 Septemba 2018, ambapo hapo tutakwenda kumjua nani atakwenda kulitwaa taji la Miss Lake Zone 2018. Hii ni GSengo TV.